Sad news where police in Konoin, Bomet County have begun investigations to unearth the circumstances under which a middle-aged man killed his two children by way of beheading. 35-year-old Geoffrey Kipkemboi, a manual laborer at a quarry in the area, reportedly committed the crime after returning home from a drinking spree on Friday night. The incident has left locals shaken. Bomet County Police Commander Edward Imbwaga, while confirming the incident, says that police are yet to establish the circumstances under which the suspect already in custody took the lives of his two children aged 7 and 1.5 years. The bodies of the children have been preserved at the Kapkatet Hospital mortuary, awaiting post-mortem.
Aliishi na huyu mke karibu mwaka moja, lakini si bibi yake. Alikuwa watoto, alileta watoto mbili, lakini anazaa moja.
Lakini saa zingine tunasikia wanagombana, saa zingine wanapigana. Hata vile tuliambiwa watoto walikuwa kwa nyanya yake juzi. Saa wakati tulisikia leo asubuhi ati kuna mambo imetendeka, kashangaa.
Kwa ile kitendo imetendeka hapa, nimesikia asubuhi ya leo, na kitendo ambacho nimesikia baba ya watoto wawili nasikia wamekatakata. Sasa ile nawahimiza vijana wengine na watu wote wa hii kijiji yote hii yetu ya Posta waachane na hii tabia, kwa sababu wakifanya kitendo kama hii imeleta shida kwa vijiji.